Amen. Amen. Tunawashukuru sana wanakwaya. Basi tuwapate kuwapigia makofi kwa uimbaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Hakika Mungu wetu ni mwema. Basi asubuhi ya leo nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa asubuhi ya leo na hata kuandaa moyo wangu kuleta neno. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Provost Canon Samuel Githaiga kwa kunipa pia nafasi kuweza kusimama mahali hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, kama tulivyosomewa katika Zaburi ya 139, ndipo tutapata kuweza kutafakari mambo kadha ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia asubuhi ya leo. Na tukiangalia kitabu cha Zaburi, basi ni mkusanyiko wa vitabu au nyimbo 150 ambayo yalipata kuandikwa na watu tofauti, watu ambao waliongozwa na Roho wa Mungu, na zilipata kuandikwa wakati wa Musa. Kuna zingine ziliandikwa wakati wa Musa na pengine kuna zile ziliandikwa wakati wa manabii, na zilipata kumalizika kabla ya kuzaliwa kwa Yesu kule Bethlehemu. Lakini majority ya zile nyimbo au psalms zilipata kuandikwa na Daudi ambaye aliandika zaidi ya Zaburi 75 kati ya zile 150. Na kwa upendo wa Mungu basi aliweza kuhifadhi nyimbo hizi ili pia nasi tukapate kupata mafundisho na kupata kielelezo zaidi kuhusu Mungu. Na tunaposoma Zaburi, there are big subjects, four big subjects ambazo zinajitokeza. Tunapata mafunzo kuhusu Mungu, mafunzo kuhusu wanadamu, mafunzo kuhusu dhambi na hata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu anataka kutufunza zaidi tukapate kumjua zaidi. Na tunapo soma Zaburi hii tunaona kuwa Daudi alifurahia sana kujua kuwa Mungu anatufahamu vyema. Na basi hii ndio itakuwa kichwa cha habari ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa asubuhi ya leo kwetu, kuwa Mungu ambaye hawezi akafeli, Mungu ambaye hafeli anakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. The God who never fails knows you. Na pengine hapa duniani kwa safari hii kama wanadamu kibinafsi, pengine kuna wakati tunajua dunia ina mambo mengi, kuna kelele mingi.
Giza imejaa duniani, lakini wakati mwingine unajipata peke yako, unachukua muda pengine kutafakari tu na kuweza kufikiria na kuwaza. Pengine unafikiria ni wapi maisha yako yanaelekea wapi. Lakini tunatambua hapa tunaposoma Zaburi hii na pia waandishi wengine wa Zaburi, kuna jambo moja, ukweli mmoja ambao kila mmoja wao alitambua, ni kuwa Mungu ni mwaminifu. Na huyu Mungu ambaye ni mwaminifu, yeye hafeli kamwe. Na pengine tunapotafakari maisha yetu hapa duniani, pengine unaona kuwa unafanya kazi kwa bidii lakini huoni matunda. Unajaribu, unajikakamua, lakini bado unaona ni kama maisha yanachukua mkondo tofauti. Na wakati mwingine unapata kuwa kuna hofu inaingia, wasiwasi inaanza kuingia, na unafikiria pengine Mungu ni kama amekufeli ama anafeli. God has failed. Unaanza kuwa na fikira kama hayo. Wakati mwingine una feel kuwa you are not probably appreciated, unakuwa overlooked. Unajua mtazamo wako unakuwa tofauti kabisa. Maanake pengine unapata huelewi vyema mipango ya Mungu, na unajipata katika hiyo mahali pa una mawazo mengi, umekumbwa na mawazo na unaona kuwa ni kama unakuwa disappointed. Na watu wengi wanapambana au wanapigana na fikira kama hizo. Umesongwa na mawazo, kuna fikira nyingi ambazo unazifikiria. Lakini asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ana neno kwetu. Kama we ni mmoja wale ambao pengine unapambana ama unapigana na mawazo kama haya, Mungu anataka kukuonyesha asubuhi ya leo picha tofauti ya maisha yako. Anataka kukupa a different view kwa macho yake, maana mpya, jinsi ambavyo, yani mtazamo wake kwako anataka kukueleza ili ukamfahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Zaburi hii ya 139 ni mojawapo ya zaburi ambazo ni so personal, na tunaona Daudi anafurahia kujua kuwa Mungu anajua kila detail ya maisha yetu, fikira zetu, mawazo yetu, maneno yetu, tunapoenda, tunapoketi, tunapolala. Alitujua hata kabla tuzaliwe. Mungu anatujua. Na hilo ndilo jambo la kwanza ambalo Mungu anataka tutafakari ukweli huu ambao wakati mwingi tunausahau na kuanza kufikiria pengine anafeli kwa sababu ya mambo kadha tunapitia, changamoto tunazopitia, pengine tunapata kusahau kuwa Mungu huyu ambaye hafeli anatujua. So God knows you. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kila jambo. God knows you. He knows everything. Unaposoma mstari wa kwanza hadi 6, unaona kuwa Daudi anatambua Mungu anatujua. Na maana ni kuwa anajua mioyo yetu. Anajua mambo ambayo pengine yanatutia hofu. Pengine unaangalia mbele, mambo ambayo yamekusonga, unakaa unashangaa. Lakini asubuhi ya leo Mungu anakukumbusha ukweli huu kuwa yeye anakujua tayari na anakujua vema. Anajua your motives, anajua your dreams, anajua your frustrations, anajua hata mambo yako ya kale na mambo ambayo ni ya future, your future, the present, the past and the future. Anakuelewa zaidi. And he notices what goes around you, to you, and even inside you. Anakuelewa. Mungu anakujua. Na pengine inaweza kuwa unahisi kuwa pengine Mungu anakujua zaidi. Anajua what you did yesterday. Anajua ndani ambayo pengine binadamu hawawezi wakaelewa ama kujua. Pengine inakutia hofu, lakini kumbuka ni Baba yako wa mbinguni, ni Baba yetu wa mbinguni.
Na anakujua ndio, lakini anakupenda bado. Anajua udhaifu wako, lakini anakupenda zaidi. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu anataka tu kukukumbusha kuwa yeye anakujua. Do not feel ni kama uko unnecessary ama hauko worthy. Katika familia ya Mungu hakuna nobodies. You are very, very important to him. Na yeye anakutambua na anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu tunaposoma Zaburi hii, ukisoma mstari wa 7 hadi 12, Mwenyezi Mungu anatukumbusha pia ya kuwa yeye anakufuatilia. Maanake ako kila mahali, he is everywhere, God is everywhere and he pursues you. Na kuna wakati pengine unahisi wewe si mtu kamili mbele ya Mungu. Pengine unaona ni kama umetenda maovu kila mara, ukirudia unajiona una udhaifu na pengine unataka njia ya kujificha. Lakini Mungu, hata tunaona Daudi anatambua ya kuwa hakuna mahali tunaweza kuenda ambapo Mungu hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna popote tunaweza kujificha ambapo Mungu hatuoni. Mungu anakutaka wewe, anakufuatilia ili akurejeshe kwake. Anakufuatilia kwa sababu anakupenda. Anakufuatilia kwa sababu anataka upate kupatana na neema yake ili upate kuwa mtoto wake kamili. Roho wake upate kukuongoza. Na neno la Mungu linasema anayeongozwa na Roho basi anakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakufuatilia ili akapate kukukumbusha kuwa yuko pamoja na wewe kila mahali uendapo, kila wakati anakutaka wewe. Na over and over katika Biblia tunaona neno hili limesisitizwa sana kuwa Mungu anakutaka wewe, anataka kukurejesha. Maanake ametuita wanawake aliyowachagua, watoto ambao anawapenda, na tunakumbushwa pia hakuna jambo ambalo linaweza kututenganisha na huyu Mungu. Basi mpendwa, asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu anataka umrejelee, anakukumbusha kuwa ako kila mahali. Hata giza ni kama nuru kwake, hakuna mahali pa kujificha. Wacha tukajifiche ndani ya Mungu, tukapate kurejelea huu Mungu na kujua huu kweli kuwa kwa kweli Mungu wetu ambaye ni mwaminifu hawezi akatufeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tujue anatufuatilia, ako na sisi kila mahali. Na jambo lingine, kisoma mstari wa 13 hadi pale 16, kuna maneno mazuri sana Mungu anatukumbusha pia asubuhi ya leo, kuwa ni yeye aliyekuumba, yeye mwenyewe, na alikuumba kwa kusudi fulani. Tunapozingatia hii sana sana ukisoma mstari wa 14, Daudi anasema nitamshukuru kwa kuwa nimeumbwa katika jinsi ya ajabu ya kutisha, na matendo yako ni ya ajabu. Sijui pengine unapojiangalia kwenye kioo una mtazamo upi? Na unapokuwa na mtazamo ule wa Mungu, basi unaweza kutambua kuwa kwa kweli Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu mno. Ni yeye aliyekuweka pamoja katika tumbo la mama yako na alikutengeneza kwa kusudi fulani, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutimiza Kusudi hiyo isipokuwa ni wewe. Maanake ni Mungu amekuumba for that purpose. Ana nia, ana kusudi. Na ni vyema tutambue kuwa ni Mungu ndiye aliyetuumba na kwa kusudi fulani ambayo anataka tutimize sisi. Kwa hiyo usiangalie maisha yako kwa mtazamo wa dunia, lakini jiangalie kwa mtazamo wa Mungu ambaye ni Baba yetu wa mbinguni, ambaye amekuumba kwa kusudi fulani. Anajua amekupa abilities, amekupa personality, amekupa spiritual gifts, na amekupa particular purpose that sets you apart for him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapojiangalia, Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo ya kuwa ni yeye aliyekuumba. Na hata jinsi ambavyo atanena nawe ni tofauti na jinsi ambavyo atanena na mtu mwingine, kwa sababu anajua jinsi alivyokuumba. Kwa hiyo ni Mungu anatukumbusha na anatuita kukumbuka jambo hili ambalo tunalisahau kila wakati, kuwa yeye hafeli kamwe. Ni yeye aliyekuumba, anakufuatilia na anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho ambalo Mungu anataka tutafakari anapotukumbusha ukweli kuwa yeye hawezi akatufeli ni kuwa yeye ana mipango kwako. Anakujali na ana mipango kwa maisha yako. Daudi anasema kuwa the script for your life has already been written by God. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma mstari wa 13 kuendelea, kwa kuwa Mungu has carefully mapped the details that will fill your days, ordaining what will and will not happen, what will happen and what will not happen. Anajua, ana mipango, anajua your future. Pengine una wasiwasi, unaona kuwa miaka pengine zimesonga, unakaribia pengine kustaafu, ama pengine unaona ni miaka mingi zimesonga, lakini uko hakuna tofauti, hauoni tofauti katika maisha. Asubuhi ya leo Mungu anataka kukukumbusha kuwa ana mipango spesheli kwa maisha yako, anakujali. Mungu hawezi akawa na kutengenezea mipango na angalie kando. He does not just set a plan in motion and then looks the other way. Fikira zake are constantly on you. Mungu anakukumbusha kuwa anakuwaza kila wakati. Na ndio maana kila asubuhi tunapata fresh mercy and new opportunities. Hata asubuhi ya leo tulipoamka, tumefika kanisani, ametupa nafasi nyingine ya kuexperience mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa tayari ukijua kuwa Mungu ako tayari kutembea na wewe kila dakika, kila saa, na anapenda your company. Kwa hiyo ni yeye tu anakuita, anataka umrejelee, anataka urudi katika ukweli huu, katika uaminifu wake, kujua kuwa yeye hafeli. Anakujua, anakufuatilia wewe, ni yeye amekuumba na ana mipango na kusudi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapomalizia, ni vema kusimama katika ukweli huu. Pengine unahisi una mambo mengi moyoni mwako, lakini Mungu ametufunulia ya kwamba anatujua vyema. Pengine kuna mambo ambayo yalinenwa na bado unayakumbuka. Maybe unafeel umekataliwa kwa maneno, emotionally, physically. Mpendwa, usiwache mambo haya yakakudefine. Do not draw conclusions about yourself based on what has happened, your past. Mungu amefungua mikono yake kwako. Anataka uwe na mtazamo wa juu kwa sababu you matter to God. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akamtuma mwana wake ili akufilie wewe na mimi, kuonyesha kuwa you belong, you are cherished and you are his forever. Na kama tulivyoimba, ni wako wewe, nimekujua na umeniambia. Wacha hayo yakawe maneno yako asubuhi ya leo. Ukibaki katika ukweli, all you need to do, just abide in God. Kaa ndani yake, shikilia mahali pale kwa ukweli, ukijua Mungu ambaye hafeli kamwe anakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukamgeukie na useme kama Daudi, hata unapojiandaa kukaribia meza ya Bwana, wacha siku ya leo ikawe tofauti. Kubali Mungu auchunguze moyo wako, aujue moyo wako na umfunulie moyo wako ili aweze kuona kama kuna jambo au njia iletayo majuto ndani yako, pate kukuongoza katika njia zako. Fungua moyo wako kwa Mungu asubuhi ya leo ili ukasimame katika ukweli huu, na kwa kweli utaona ukuu wake katika maisha yako, ukijua kuwa anakujua, anakufuatilia na anakujali. Yeye amekuumba wewe kwa kusudi fulani ambayo anataka utimize, na ana mipango kwa maisha yako, manake anakujali sana. Bwana asifiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa neno lako ambayo mara nyingi Mungu wetu tunapata changamoto katika dunia hii na tunapata kusahau kuwa Mungu wetu wewe ni mwaminifu na hufeli kamwe. Bwana, tunaomba ukweli huu ukaiweke ndani ya mioyo yetu tunapotafakari maneno haya ambayo umetunenea kupitia Zaburi hii ya 139. Mungu wetu, wacha tukafungue mioyo yetu, ukatutafute Bwana, na ukatuongoze na kuturejesha katika njia zako kwa utukufu wa jina lako takatifu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen.